Imekuwa kawaida sana kwa WemaSepetu kutaka dunia yote ifahamu ni kiasi gani pengine anampenda mwanaume aliye naye pale anapotokea ameingia kwenye mahusiano. Sasa hicho ndio kitu ambacho kinatokea sasa hivi baada ya kuingia kwenye mahusiano na WHOZU. Ukipita kwenye peji yake ni posti nyingi sana ambazo zinamhusu WHOZU, kuandika maneno matamu sana ambayo yanamhusu yeye pamoja na huyu mpenzi wake. Sasa leo hii kuna hizi comments ambazo zinasambaa huko mtandaoni, comments ambazo zinapatikana kwenye posti yake aliyoiweka, na hapa aliweka tu picha ya WHOZU na kuandika his lips, akaweka emoji ya kopa, chibaba wangu mimi. So hapa alikuwa anazisifia lips za huyu mpenzi wake WHOZU. WHOZU akaja comment hapa ameandika my happiness, my soul, my chimama, nakupenda sana. WemaSepetu akaja kumjibu WHOZU kwamba ukiniacha wanizike, waje wanizike. Emoji za kopa ni nyingi sana hapa baada ya kujibu hiyo comment. Sasa angalia haya maneno ambayo WemaSepetu anaandika kwamba siku akiachwa basi waje wamzike. Ni kama hajiwezi, anampenda WHOZU kiasi kwamba hayuko tayari kuona pengine wanaachana, mapenzi hili linavunjika. Nilikuwa napitia replies hapa, comments za waja ambao wamemjibu WemaSepetu hapa, ama watu ambao wamekuja hapa, kwa sababu hii sio mara ya kwanza nakwambia kwa Wema kuonyesha ni kiasi gani kafa kaoza kwa mwanaume ambaye ameingia naye kwenye mahusiano huku mtandaoni. Nimeona ameandika Wema ulianzaga hivi hivi hata kwa PCK jamani, na kuonea huruma dada yangu, sijui mwisho wa haya na WHOZU itakuwaje. Mwingine ameandika jameni jameni, nawapenda sana Chimama na Chibaba wa jiji la Dar. Mwingine ameandika kuzikwa tena hapa bwana, tusifike huko, hapa ni kupendana tu, hakuna mtu kuachwa wala kufa. Mwingine ameandika Mungu akutunzie furaha yako mpenzi, nakupenda. Mwingine ameandika WHOZU uongo wa waziwazi, my soul which my soul where, acha kudanganya bwana. Mwingine ameandika let's give it a year, premium tears waiting. So anasema kwamba waipe hii kapo mwaka mmoja, machozi wanayasubiria. Mwingine ameandika Tunda na uzuri wake wote aliachwa, itakuja kuwa wewe jamani, bibi Tanzania. Mwingine ameandika ui tena unasema wanaume hawatabiriki hawa, anaweza akakuacha hata kesho, hata uwe na urembo vipi, choose to love you more. Sawa. Mwingine ameandika umeniacha hoi. Mwingine ameandika wewe Wema, mambo gani unayoongea sasa? Kwa nini wasema hivi? Mdomo unaumba. Oho. Mwingine ameandika uzikwe wapi sasa, Moshi au Singida? Mwingine akamwandikia atakuacha kweli, huwa hawadumu hawa. Mwingine ameandika dada, usiseme ukamaliza, utakuja kuzikwa Kibudu. Sawa. Mwingine ameandika tutakuzika very soon. Mwingine ameandika bwana we, anajitia upofu tu, kwani kaanza kudeti leo. Mwingine akasema kipenzi, maneno utayatupa haya. Mwingine ameandika we don't want to lose you Chimama, please take care of your heart, leave space in case of anything. I'm talking through experience from 254. We appreciate you Chimama and Chibaba. Love is a beautiful, asikwambie mtu. So hapa anamwambia kwamba Wema awe kidogo mwangalifu na moyo wake, aache kidogo nafasi, hata ikitokea la kutokea basi aweze kujinasua, isije ikawa anampenda mazima ndo yakaja kutokea mengine akashindwa tena hata kutaka ama kutamani kuishi. Mwingine ameandika mbona kwa Diamond ulisema hivyo hivyo ukaachwa? Mwingine ameandika naweza nisieleweke, lakini mwanaume anayekupenda ni mimi, tatizo maisha na level yangu, one day inshallah. Mungu huwa hamtupi mtu mwenye dhamira ya kweli. Love Madam Wema. So huyu jamaa anasema yeye anampenda sana WemaSepetu, anaamini ipo siku na yeye atapata nafasi. Sawa. Mwingine ameandika sasa jamani, haya mambo ya kuzikana yamekujaje hapa dada? Mdomo wako huo naomba sana ufute hayo maneno, kwa sababu unayosema leo yanaweza akatokea kesho na ikawa hivyo kweli. Kwa nini jamani dada, tunakupenda. Mwingine ameandika au sio Wema, umeapa kuzama penzini dada. Sawa. Mwingine ameandika usikute bwana Chibaba hakuachi leo wala kesho. Mwingine amemwandikia utajinyonga au tukuzike mzima mzima. Mwingine ameandika dada, punguza haya maneno, ulishawahi semaga mahali na hatujakuzika bado. So ni baadhi ya comments ambazo watu wameweka wakimuonya ama kumpa tahadhari WemaSepetu asijimalize, asimalize maneno mapema, kwa sababu you never know, haya mahusiano sio ya kwanza kwake, yametokea mengine akavunjika na bado mpaka leo yupo. So asianze kujitia maneno kama haya, masuala ya kuzikwa na vitu vingine. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.